Dozen Selection.
Yo, kile ambacho mashabiki wa AliKiba walikuwa wanasubiri kwa muda mrefu sana, na kama unakumbuka vizuri kabisa mwaka 2021 wakati unaanza, King aliwaambia bana kwamba kaeni tayari kwamba huu ni mwaka wa bumper to bumper. Tukazishuhudia hizo bana ngoma ambazo zilifanya King bana aweze kuwa mkweli. Unajua King bana tukawa tunamchukulia poa sana kwamba ni msanii ambaye akitoa ngoma moja kwa utaratibu ambao alikuwa nao zamani, kwamba akitoa ngoma moja basi anakaa kwa muda mrefu sana kuja kuachia ngoma nyingine pia. Basi akatangaza 2021 utakuwa ni mwaka wa bumper to bumper, na ndio hivyo ambavyo tulishuhudia. Kuna Infidel ilitoka, Salute ilitoka, lakini pia Jealous pia ambayo ilifanya na Mayorkun kutoka Nigeria pia ilifanya poa sana. Sasa kingine ambacho kilisubiriwa sana kwa AliKiba ni kutoa albamu yake ambayo ilitangaza kwa muda mrefu sana, na watu wakawa wanasubiri sana bana anaachia lini, lakini mwisho wa siku imekuwa official kabisa sasa hivi, na Oktoba 6 alifanya listening party ambayo imekuwa ni amazing kina mwanaume yani. Yaani watu wanasikiza ngoma kwa mara ya kwanza, wanatoa comment kwamba ngoma ni kali na album imekubalika kwa haraka sana. Ama nini bana? Only One King ni kitu ambacho watu wengi sana wameweza kukisifia mtandaoni, na kwamba sasa hivi kila mtu anajaribu kuposti pale Instagram akishare kwamba kuonesha vile ambavyo amekubali kazi ambazo kwa King Kiba ziko mule zinafanya vizuri kabisa. Binafsi mimi Mchizi Kichizi, ngoma zangu ni mbili bana. Nina ngoma ambayo naikubali inaitwa Give It That, lakini pia nina bwana mdogo ambaye kafanya na Pato Ranking. Hii moja kati ya kazi ambazo zinashindana kwangu. Kwa hiyo ikifika ninapozidi kusogea kila time kusikiliza, basi nitakuchagua ngoma moja ambayo naikubali mpaka sasa hivi. Ama nini bana? Sio mashabiki tu wa AliKiba ambao wameweza kukubali ujio wa albamu ya mtu mzima AliKiba, bali ni wasanii wote ambao wapo Tanzania ambao wanamkubali AliKiba. Mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi ameonyesha hisia zake kuweza kukubali kile ambacho King amekifanya. Kupitia Instagram page yake, Insta story pale ameweza kushare cover ya album mtu mzima King Kiba ya Only One King na kuweza kuandika caption ambayo inasema kama Big Tunes, akiweka na kialama cha King, yani kwamba amekubali kwamba AliKiba ni King na amekubali pia album mtu mzima AliKiba. Kwa hiyo inawezekana ameisikiliza, tusubiri kama ataposti pia kazi ambayo anaikubali. Sasa hivi akiwa nje ya Bongo Tanzania, yuko Marekani kufanya tour yake, lakini pia hiyo ni good news kwa mashabiki wa AliKiba. Harmonize pia ni mmoja wa watu ambao wameweza kukubali album mtu mzima King Kiba. Kwa hiyo mimi sina kingine zaidi, lakini Harmonize amekubali. Wewe ni nani ambaye usikubali? Sasa hivi album inapatikana kwenye platform zote, wewe nikatazame bana kaweze kuenjoy vizuri kabisa. Huyo ni King Kiba. Amefanya maajabu mengi sana kwenye albamu yake ya Only One King. Benite Mchizi Kichizi. Instagram page yangu ni kama @mchizikichizi. Unatisha kina manoma yani. Back in the Dozen Selection tuna michongo mingi mikali ya kiburudani.